Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Zifike kule leli. Nataka nisikie kishindo kabisa cha kumwita la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Sema subhanallah, subhanallah. Wallahi bado sauti ziko chini sana. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Ikala, ya Malik, ya Dayyan, wal Ikram. Subhanallah walhamdulillah wa illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Pangusa uso wako mara tatu. Wallahi leo ni siku moja kubwa sana. Sema alhamdulillah, semeni alhamdulillah, tena alhamdulillah. Wallahi ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao Allah hajawajalia kuwa Waislamu, nataka nikwambie kuwa Allah anatupenda sana. Semeni alhamdulillah. Na mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa wana ya kuweza kutizama. Sababu siku ya Jumatatu ni siku ambayo ina siri kubwa sana, siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu tukahamasishana waliokuwa mbali wa mkono wake lituweze kumwambia Allah maneno kwa baraka na utukufu wa siku ya leo. Allah asituache, asituache Allah na matatizo haya, ili Allah atuache tukiwa salama na amani. Semeni insha Allah. Nyosha mikono yako miwili tumwite Allah kwanza. Nataka tumwite uso wako mara moja. Leo ni siku ya jambo kubwa sana. Semeni insha Allah. Watu wanatoa ushuhuda hapa, semeni insha Allah. Watu wanakwenda kuona makaburi yao, watu wanakwenda kuwaona wabaya wao, watu wanakwenda kuona mpaka madaraja ya kwenu mbinguni huko. Watu wanakwenda kuona siku walipoingizwa katika uchawi. Leo watu watakwenda kuona watu wao waliopotea kibisukule. Kuna watu wamefiwa na watoto wao katika mazingira ya kichawi.
Utakwenda kukutana naye leo hapo bila chenga. Sema inshallah. Sema inshallah. Utaona namna kuna watu watakwenda kuwa majoka.
Mbona hamuyumbiumbi jamani, au hamumtaki Sheikh Firdausi? Mnamtaka hamumtaki? Wanaomtaka mikono juu. Mashaallah. Sasa nisikia mwitikii, maana yake mtajua hamumtaki. La ilaha illa Allah, wote la ilaha illa Allah. Tena tusimame hapo hapo uliposimama, huku unapiga na dhikri kidogo. La ilaha illa Allah, illa Allah. Mbona hamuyumbiumbi jamani, au hamumtaki Sheikh Firdausi? Mnamtaka hamumtaki? Wanaomtaka mikono juu. Mashaallah. Sasa nisikia mwitikii, maana yake mtajua hamumtaki. La ilaha illa Allah, wote la ilaha illa Allah. Tena tusimame hapo hapo uliposimama, huku unapiga na dhikri kidogo. La ilaha illa Allah.
Yaani hapa ukiwa una tabia za kula watu na wewe utaliwa, sio mahala pa mchezo. Haya majina yana maana yake. Msafara wetu huu umechelewa kidogo leo kwa sababu shekhe alikuwa moja katika viongozi wa nchi hii, alimuhitaji amfanyie dua, ana msafara wake, anakwenda mbali, na mimi ndo nilikuwa mwakilishi wake. Kwa hiyo mnisamehe mimi kwa kumchelewesha, semeni amin. Hakukusudia yeye kuchelewa, ila mimi ndio sababu, na mimi sababu yenyewe hii ya kuja huku, kwa sababu niambia nisubiri twende hapa kwanza ukalifanya hivi. Sasa kwenda pale, yule bwana akawa mambo yanazalika mengi. Huyu bwana anaenda kuna moja ikawa la pili likazaliwa pale pale, kufanya mambo makubwa kwa tulikotoka, na hapa leo atafanya mambo makubwa sana. Mmejiandaa? Nataka nikwambieni maneno haya yafuatayo. Lengo la mkusanyiko wetu, mambo haya matatu. Tumekusanyika kwanza kwa ajili
Nikamweka pembeni, nikamkomesha wa pili, nikamweka pembeni.
Ndio. Naam. Aha.
Jambo la kushangaza, kabla mimi mwenyewe sijayatoka yale mafuta, basi mkono wangu ukavimba.
Ndio. Allahu akbar.
Nilikaa mule kama mfano uliazima limejaa, ninakanyaga keki nimeshindwa, mpaka hivi mkono wangu bado umevimba.
Du. Ndio. Allahu akbar. Tuseme ni la ilaha illallah. Hebu nyosha mkono hivi mama, na huku geuza namna hii, na mkono wa mama bado una athari gani? Huu si kweli shangazi amekuja, sio kweli kuna mtu anakuita, bali huu unaitwa uchawi wa hawatif, yani uchawi wa mawasiliano, na uchawi huu ndio umejaa sana katika maisha tuliyokuwa nayo sisi.
Kike kunjeni ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo tena. Takbir! Haya, kina mama peke yenu, kunja ngumi, kohoa kidogo tena. Takbir! Wote kwa pamoja, kunja ngumi. Kweli watakuja kukwambia, semeni inshallah. Nakwambia haya, nenda kaulize. Alikuja na Sheikh Sharifu Firdausi, haya maneno ya kweli sio kweli?
Nenda shehe wangu. Bismillah ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nenda shehe wangu. Bismillah ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Hali itakaomshughulisha.
Kama kuna mtu anachochea maandamano katika nchi yetu, basi tunakuomba umpe la kumshughulisha, atuache na amani yetu na utulivu wetu. Basi tunakuomba mjalie rais wetu. Hakika wewe una uwezo wa kumlinda rais wetu, na sisi tunamlinda kwa dua rais wetu. Basi tunamlinda Mama Samia kwa maombi mengi sana, wanaomkusudia mabaya, wanaomwandama katika mipango ya Rabbul Alamin, mjalie salama ya Rabbul Alamin. Rabbi mjalie salama na makamu wake na mawaziri wote na madiwani wote na wabunge wote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.